Wednesday Night Live ndani ya studio za Azam TV kama ilivyo ada, ikiwa ni wiki nyingine tena ambayo inakupa wewe kuweza kufahamu yale ambayo yanakuja au yaliyotokea katika michezo tofauti tofauti. Kwa kawaida huwa tunaangalia matukio yaliyopo, yanayokuja au yaliyopita katika michezo ya aina tofauti. Na leo hii basi tumekaa hapa katika studio za Azam TV tukiwa tunapitia yale yaliyojiri katika michuano ya CRDB Taifa Cup ambayo imemalizika Dodoma na timu za mkoa wa Dar es Salaam kwa wanawake na wanaume kuchukua ubingwa ambao kwa miaka kadhaa sasa umekuwa ukitoka nje katika mikoa tofauti tofauti. Na hapa leo hii ninaye mgeni Rwehabura Ray Munyagi Barongo, mchezaji wa zamani wa timu ya Pazi ya Tanzania, lakini pia ni mchezaji wa kwanza wa Tanzania kuweza kucheza mpira wa kikapu nchini Marekani NCAA, akiwa na timu ya Idaho State University. Mchezaji ambaye career yake au ndoto yake kwenda NBA ilikwisha baada ya kuumia goti, na tupo naye hapa leo. Ray, karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Ase, salama.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Ukiwa unakumbushwa habari ya goti lako kabla ya game zako za mwisho za NCAA, nini kinachokuja kichwani?
Ase, kwamba career sio guarantee anytime, unajua. Kwanza nakumbuka nilivyoumia tu nikasema da, siamini kama inanitokea. Unajua nimeona teammates wangu, mmoja alikuwa anachezea Canadian team, national team. Anaitwa Jody McTavish. Yeye alipata injury mbaya sana wakati anachezea team Canada, wakati anacheza na USA team, the Dream Team. Na mwingine alicheza Idaho State na alipata hizo injury, lakini mimi ndio nilikuwa naonekana niko durable, sikuwahi kuwa na injury and ilipotokea siku hiyo nikasema da, siamini kama ni mimi, lakini ndio ikawa hivyo.
Lakini wanasema was it a major, yani jinsi ilivyotokea, yani situation ilikuwa ni nini? Ni rebound au ilikuwa katika kitu gani?
Nilikuwa na drive, nika hyper extend. Sasa sijui kama mtu defender alinigonga, lakini pressure ilikuwa kubwa sana, kwa hiyo nili hyper extend afu nika snap. Kwa hiyo hii kneecap ilikuja hadi hapa juu, nikairudisha. Uzuri nilikuwa na tracksuit, nikairudisha bila kuangalia, na hiyo ndio ilikuwa sikuweza kutembea kwa miezi 3 baada ya hapo.
Yeah. Lakini apart from kile ambacho ulikuwa unaenda kukifanya, ambacho kilikuwa ndo fikra zako toka ukiwa Tanzania kuweza kucheza NBA.
Ndio.
Ukiangalia rekodi zako zilizokuwa zinaonyesha katika mbio za mita 100 ulikuwa na rekodi nzuri sana.
Yeah, nilifanya nilikuwa wakati niko Idaho State kulikuwa, unajua track and field kuna season mbili. Kuna season ya indoor wakati wa winter baridi, kwa hiyo mnakimbilia ndani. Alafu kuna outdoor. Outdoor ndio ile ikifika spring tunaanza. Sasa wakati wa spring ina maana basketball imeisha mwezi wa 4 wa 5. Kwa hiyo mimi nilikuwa na ku stay in shape. Mara nyingi wanasema ufanye kitu tofauti na unachofanya ili kuweza kupata training. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya track and field. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri 10 2 10 3 or something. Yeah, na hiyo nilikuwa tu nafanya part time. Ningeweza kuconcentrate labda ningeweza kufanya zaidi, lakini hiyo tu nilikuwa nafanya baada ya basketball season nafanya hiyo and then narudi tena kwenye basketball summer.
So turudi katika mchezo wenyewe.
Ndio.
Nafahamu tumecheza muda mrefu kucheza Pazi ukapata nafasi ya kwenda Kenya na scholarship ya kwenda Marekani kutokea kule, lakini imepita muda.
Ndio.
Generations imepita tofauti na pia hata hali ya maisha imekuwa na utofauti.
Ndio.
Toka umerudi, unavyoangalia mpira wa kikapu, nini kina miss au nini kimeongezeka?
Well, nafikiri hii generation na mentality tofauti, lakini sisi kama viongozi waliopo lazima tuwaelewe hawa vijana, kwa sababu unajua, kwa mfano kama ukiwa kocha wa college basketball, wewe unaendelea kukua tu 50, 55, 60, lakini kumbuka wachezaji unaodeal nao ni always watakuwa 18, 19 na anakuja na mentality tofauti. Kwa hiyo inabidi kwanza uelewe wao, umenielewa? Lakini kuna zile basic ambazo tunatakiwa tuendelee kuwafundisha za mchezo na value za mchezo na culture, hiyo bado inatakiwa ibakie the same. Sasa nafikiri hapa katikati labda kutokana na kutokuwa na competitive games na foundation kidogo ilikuwa haiko strong. Kwa hiyo naona wenzetu Kenya waka advance na Rwanda unaona ame advance, na si nafikiri tukabakia pale pale. Sio kama tumerudi chini, mi philosophy yangu nasemaga sio kama tumerudi chini, tumebaki pale pale.
Umeona wenzetu wakanani. Lakini ukiangalia basketball ya Kenya hata high school, unajua sisi ndio tumeijenga kutoka Tanzania. Na wao tumewajengea, wame take it to another level. So unaweza kujua Tanzania ilikuwa na influence sana kubwa ya kujenga michezo basketball East Africa. Lakini nafikiri imefika muda sasa tuchukue mchezo wetu tupeleke mbele.
Yep, okay. Wanasema kama unavyosema nyakati zimepita kwa maeneo tofauti.
Ndio. Ndio.
Hapo nyuma mashirika, taasisi zilikuwa zinatoa nafasi za kazi kwa basketballers au wana michezo tofauti tofauti, na taasisi kama Benki Kuu, BOT na makampuni mengine ziliweza kufaidisha watu ambao mpaka leo wengine ndio wanaelekea kustaafu.
Ndio. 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 Ni kweli. Nakumbuka hizo timu, nakumbuka Bandari,
Lakini kipindi hapo kilipokuja cha katikati pia tukuja kuona kwamba sera ya michezo nchini UMISETA, wachezaji shule nyingi watu walienda kupata scholarship.
TANESCO, ya.
Ingawa watu walikuwa ile scholarship ya nini, kwamba walikuwa wanasoma bure shule kama Kongo, Jitegemee, St. Anthony, watu walikuwa wanapewa nafasi ya kusoma bure kutokana na uwezo waliokuwa nao. Na ikafika iko kipindi ambacho Uganda na Kenya ikawa inatoa scholarship sasa kwa kuchukua wachezaji wenye vipaji na kuwapeleka kwao kule. Unadhani sasa kwa muda huu tuliofikia na tunaona kwamba tayari CRDB wameingia katika basketball, tunaona Taifa Cup ya pili ikiwa na mafanikio, lakini pia timu za vijana ambao wanakuwa offered scholarship na CRDB zikiwa zinaanza kuparticipate.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa take off ya hapa inaweza ikachukua muda gani?
Unajua hii technicality ni kwamba kwanza mashule lazima yawe na michezo to promote PE, physical education kwenye mashule. Na hiyo kwamba basketball lazima tuipromote kwenye mashule, kwenye school level. Na haya mashindano ya mashule, wewe unakumbuka mimi na wewe tumekutania wapi? Tulikuwa kwenye makutano nani, mashindano ya shule, na one of the tournament ambayo ilikuwa kubwa sana ilikuwa ni ya Don Bosco. Ilikuwa ni Shaban Robert, Mzizima, Azania, sijui unakumbuka, Jitegemee, shule zote.
Jitegemee na shule zote ya.
Kwa hiyo hiyo na watu walikuwa na look forward kwa hiyo tournament. Ilikuwa ni tournament kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri hiyo wanachoanzisha CRDB kufocus on youth ni kitu kizuri, na kuwapa scholarship, kuwapa motivation kwamba kuna kitu mimi nikicheza basketball naangalia kitaweza kunisaidia. Now, vitu ambavyo tunatakiwa kuangalia pia zaidi ni kuwafundisha values kwamba student athletes kutokea young age, sio hata wakiwa 16, 17, wakiwa 13, kuweza kufanya vitu viwili kwa pamoja, kwenda shule na kuweza kucheza. Sio kitu rahisi, lakini inabidi waanzie mwanzoni ili waweze kuzoea hayo mazingira, kwa sababu saa nyingine kama mchezaji umetoka mazoezini, umeshafanya mazoezi masaa 4, una homework, unakuwa unalala, lakini mentally lazima uwe uzoee kwamba bwana, kuchoka ni sawa, lakini lazima ni maisha mengine yaendelee na uendelee kufanya hivyo vitu. Sio kitu rahisi, ni kitu kigumu. Naambiaga kabisa ni kitu kigumu kama unafanya mazoezi ya ukweli na unataka kwenda shule na ufaulu, na sio kama uende tu ufanye homework na usome, lakini pia lazima ufaulu ili uweze kuadvance mbele na maisha.
Na katika hilo sasa kwa nchi kama US ulikuwepo, kuna advantage ambayo wana michezo wanapewa katika hilo swala la hasa wanapokuwa kuna baadhi ya vipindi wanavikosa.
Ndio. Yeah, kwa sababu uzuri, kwa mfano kama season naona imeanza hivi ya college, kuna itinerary ya mwaka mzima na ratiba yako ya shule unaijua mwaka mzima. Kwa hiyo walimu wanajua na mchezaji fulani fulani na fulani, nao wanapewa ratiba yako. Kwa hiyo wanajua siku fulani huyu hatakuwepo hapa, hatakuwepo hapa. Kwa hiyo kama watakupa hiyo homework in advance, na pia team zingine inasafiri na tutor kutokana na masomo ambayo kama unahitaji msaada zaidi. Unaona? Kwa hiyo wao hivyo vitu wanakuwa wamevipanga ratiba ya mwaka mzima. Kwa hiyo ikifika tu mwezi wa 9, maisha yako ni kama mimi nasemaga tunakabidhi maisha yetu kwa coaches, kwa sababu wanajua hadi ifike April wanajua exactly uko wapi, unafanya nini na unatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo ratiba yako yote unakuwa umeshapangiwa ya mwaka mzima, na hiyo ndio advantage ambayo wenzetu wanayo, kwa sababu wamejipanga kwenye kila kitu, shule na pamoja na mazoezi na mechi.
Okay, tumemaliza kuangalia michuano na Dar es Salaam wanachukua ubingwa kwa upande wa wanawake na upande wa wanaume katika michuano ya Taifa Cup.
Ndio. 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 Ndio.
It had been a while kwa Dar es Salaam kuweza kufanikiwa kufanya hivyo kutokana na Wachezaji wengi walikuwa wanatoka naenda kucheza mikoa tofauti na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini CRDB wameweka mkono wao mwaka jana.
Ndio.
Huu ni mwaka wa pili, Taifa Cup ya pili.
Ndio.
Kwanza hebu tuangalie hapo. Taifa Cup ya mwaka jana na Taifa Cup ya mwaka huu. Improvement ipo kiasi gani kwa upande kwanza wa wachezaji?
Unaweza kuona kwamba wachezaji wengi walikuwa wamejiandaa na walikuwa wanajua kabisa wanataka kufanya nini. Nafikiri ukiangalia improvement nyingi, of course Dar es Salaam kuweza kukeep wachezaji wao kwanza, hiyo ni moja ya major changes ambazo zimetokea Dar es Salaam, ni kuweza kukeep wachezaji wao. Na pili, unaona skill level watu wameimprove. Hata ukiangalia timu kama wadada waliocheza mwaka jana, ukiangalia na mwaka huu wameimprove. Na kuna ile timu moja ya Iringa especially, unaona wamefungwa, lakini ile core yao ya wachezaji ambao ni wadogo, I think wako 16 17 huko, nafikiri wale next year watasumbua zaidi, lakini unaona kila mwaka watu wanachukua step, na hicho naona ndio kitu kizuri cha kujua kama consistently kutakuwa na haya mashindano tena next year. Kwa hiyo watu wanakuwa na goal kwamba okay, next year mimi nataka ni improve hivi hivi na hivi. Na mimi naambiaga watu basketball ina vitu vitatu tu: dribble, shoot na pass.
That's it.
Hivyo tu. Ukiweza sasa, hivyo ndio vinakuja na mambo mengine yote, lakini ukiweza kuvimaster hivyo vitu vitatu na uka work on it hivyo vitu vitatu fundamentally, then definitely you're gonna improve your game.
Yeah. Participation ya mikoa tunaona inaanza kuongezeka. Kwa mfano Kagera ni muda mrefu sana tulikuwa hatujaiona katika basketball. Kuna mikoa ambayo ilikuwa inatoa timu nyingi na wachezaji wazuri, haijaonekana muda mrefu. Labda kwanza nije katika swala hili, motivation gani ambayo ilikupeleka kusukuma Kagera kuweza kuja kushiriki michuano hii?
Kagera nafikiri na wadau wengi. Of course, Majid MD wa CRDB, of course Bashungwa naye ni mtu wa Kagera. Bukoba mjini tuko na Byabato. So tuliona ni muhimu kwanza kuleta hamasa kwa vijana, kuwapa opportunity. Ni kweli wapo vijana kule, nilicommunicate nao, wapo vijana wanapenda kucheza, lakini hawajawahi kupata opportunity ya kutoka nje ya Kagera kujua nini kinaendelea kwenye basketball. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa hamasa ya kwanza, na pia kuweza kuhamasisha pia tuweze kujenga uwanja pale mjini. Sasa hivi wakitaka kufanya mazoezi nafikiri wanaenda kwenye karibu kilomita 40 50 nje ya mji kwenda kucheza. Kwa hiyo hiyo inakuwa ina kidogo ni ngumu kukusanya watu na kuchukua basi kila siku kwenda na kurudi. Kwa hiyo kilicho ni motivate mimi ni kwamba of course nimetokea Kagera, ni nyumbani. Kwa hiyo napenda vijana wa nyumbani pia hapo wapate hiyo opportunity, na wenzangu na wadau wenzangu pia kwa pamoja. Tunataka tuweze kufufua Kagera, na kama nilivyosema, kama mimi nilikuwa wa kwanza kucheza NCAA, basi basketball ni ya kwetu. Kwa hiyo basketball lazima nyumbani iboreshwe. Unaona? Kwa hiyo lakini nategemea kwa walivyokuja Dodoma, wamecheza mechi za kirafiki, wamepata experience, walicheza na Tabora na sisi pia veterans ambao tuko fiti bado. Kwa hiyo ile experience nafikiri wakirudi nyumbani wanaweza kujua nini wafanyie kazi, na tumewatafutia kocha ambaye atakuwa anaenda weekend na coach pale kwa kujiandaa kwa ajili ya mwaka kesho. Na tuitaka maandalizi yaanze mapema mwaka kabla, ili tukija mwakani tuweze kuwa competitive. Unaona, kwa hiyo lakini tuna goal ya muda mrefu ambayo pia tuta involve programs za youth na vitu kama hivyo.
Sasa tunasema kwamba viwango, kuna timu zimekuwa zikisifiwa. Kwa mfano timu ya wanawake ya Zanzibar, most of the players msimu uliopita walikuwa wanatokea bench au wengine walikuwa wachezi, lakini wamekuja msimu huu wamekuwa ni tofauti mno. Sasa ni challenge walioipata mwaka jana au ni kujituma kwa wachezaji au ni msukumo gani ambao umewapeleka katika muda huu mfupi kuweza kucheza basketball kiwango tofauti na msimu ulioisha?
Ni kweli nimeona wale wadada wako vizuri sana wachezaji. Mtu asikwambie kitu, hamna maji kwenye basketball, ni kazi unayofanya kila siku. It's about kwenda kufanya mazoezi kila siku, kujua weakness yako. Unajua sisi kama tulivyokuwa tunafanya mazoezi summer, ulikuwa unaenda summer leo unasema mimi na work on my step back au na work kwenye 3 point shot nikiwa natoka off screen si dribble.
Kwa hiyo wewe unaweza kuenda pale uwanjani kwa hiyo siku moja au kwa siku mbili tatu unafanya kitu hicho hicho, unaona. Kwa hiyo sasa wale naona walienda walikuwa na purpose. Unajua kila kitu lazima uwe na madhumuni, na unajua na ukiwa umeenda mazoezini lazima madhumuni uwe nayo kila siku. Mimi nataka ni improve kitu fulani fulani na fulani. Ukishajua hivyo then utaona improvement, lakini ukiwa unaenda kucheza kweli huwezi kuimprove kwa kucheza, una improve kwa individual work, na hapo ndio uzuri wa basketball. Unaweza ukaenda uwanjani peke yako ukafanya mazoezi na ukaimprove game yako.
Competition umeiona wapi? Kisema kama umetoka kuangalia Taifa Cup, wewe katika majicho matatu, kiongozi, kocha, mchezaji wa zamani, lakini pia uko na exposure ya kucheza katika nchi ambayo ndio inaongoza kwa mpira wa kikapu.
Ndio.
Kile ulichokiona Dodoma kwa wachezaji ni nini na nini ambacho they are supposed to do kuweza kwenda kwenye level nyingine tofauti na hiyo waliokuwa nayo?
Mi kuna skill moja tu niliona ambayo ni muhimu, passing. Passing tuna struggle nchini, wachezaji wote, no exception. Wachezaji wengi bado passing inasumbua. Ni skill ambayo mtu unaipuuzia, lakini ni skill ambayo ndio inatoa mpira hapo na advance, na ndio mpira na mpira una advance zaidi kwa pass kuliko hata dribble. Nafikiri hiyo ni skill moja ambayo tunahitaji kuimprove. Nimeona shooting, kuna wachezaji ambao nimeona kweli wameimprove shooting kama Jackson wa Dar es Salaam, nimeona shooting yake over time imeimprove sana. Kwa hiyo in terms of competition tunahitaji more structure nafikiri tu, yani nisiseme uongo, bado tunahitaji more structure kwenye teams, kuwa na game plans na nini, ambapo mimi nitafurahi siku nione timu ambayo ni underdog inaifunga timu kama Dar es Salaam kwa mipango. Hapo nitajua sasa tumeanza kutumia coaching na strategy kushinda. Kwa mfano naambiaga, unajua ukiangalia kocha kama wa Miami Heat, yule kocha ikiwa kwenye playoff series atashinda game moja, hata kama watafungwa hizo series, lakini kuna game atashinda kutokana na strategy zake kama kocha. Unaona, inabidi tufike hapo kwamba adjustments tunazofanya kutoka game hii na game hii na kuweza kubadilisha matokeo na ionekane kwa uwazi. Hicho ndio ambacho tumejifunza hata tulivyokuwa BAL. Uliona wenzetu City Oilers walivyocheza na sisi Kurasini Heat, kutoka first half kuingia second half ni kama game mbili tofauti. Wao walienda wakafanya adjustments, kurudi walijua, waligundua weakness zetu, wakaenda wakaexploit. Kwa hiyo hapo nafikiri ndio tunahitaji kuimprove zaidi, lakini kwa wachezaji they are very athletic, wako coachable, na hicho ndio kitu muhimu, and they are capable physically, wachezaji wapo tayari. Sasa inabidi sisi makocha na viongozi tuende kuwasaidia, kwa sababu in the end basketball ita improve na wachezaji, na kama ni kwenye mchezo wanasemaga asset ya mchezo wowote ni wachezaji. Ni kama kwenye real estate business, asset ni nyumba na ardhi, kwenye mchezo ni wachezaji. Kwa hiyo sasa tuanze kufikiria wachezaji tunafanya vipi waweze kuperform at a higher level, which I think wako capable, ni kwamba tuwape mazingira ambayo yatasaidia zaidi.
Mchezaji katika kitu anachokipenda, anasema kwamba kukaa bench inatokana na game situation au inatokana na mwili wa mtu jinsi ulivyo, kwa kile kocha alichokiona.
Ndio. Ndio. Ndio.
But most of the game ambazo tumeziangalia katika Taifa Cup, kuna timu either zilikuwa zinaongoza kwa margin kubwa tu ambayo timu nyingine haiwezi ikarudisha. Kuna timu nyingine ambazo kwamba zilikuwa zinafungwa kiasi kwamba haziwezi zikafikia. Lakini kuna wachezaji ambao wamemaliza tournament hawana hata dakika moja, hawana hata dakika mbili. Yaani unaona kabisa kwamba unakuwa unajiuliza kwamba among the best katika mkoa walichaguliwa wa 10 na lakini wanaokaa katika mzunguko ni wachezaji sita au saba. Hilo linaangukia wapi, Rwe?
Hilo mara nyingi ukifikiaga kwenye critical stages, kama kwenye playoffs, round ya pili kama ile playoffs mtoano, mara nyingi timu zinachezesha kati ya wachezaji 7 hadi 8, hiyo rotation, kwa sababu unataka watu waendelee kuwa involved kwenye game. Sasa ambao labda hawakucheza, labda wameletwa ili wapate experience, huwezi kujua mikakati yao. Hawako tayari, Lakini wameleta kwa ajili ya future. Mfano kama under 19 labda atakuja kucheza kidogo, ina maana wale wanakuja waone competition ikoje, ili wakirudi wajue wanajiandaa na mazingira gani. Unaona? Kwa hiyo kuna hizo theory mbili ambazo unaweza wakawa ni mkoa wamefanya hivyo kutokana wanaangalia mbele zaidi, kwa sababu kama mdhamini alivyosema mwaka kesho itakuwepo. Kwa hiyo watu wataangalia, wanaangalia, je, mwaka kesho tunajipangaje na wachezaji tuta groom vipi? Na guarantee you kama ulivyosema, wengine wa Zanzibar kucheza sana mwaka jana, mwaka huu wamecheza, na hao wengine wanaona labda mwaka huu hawajacheza, inaweza mwaka kesho unaweza wakakuta ndio wanacheza sasa.
Yeah. Sasa inapokuja kwenye michuano kama Taifa Cup, mostly selection ya national team ndio inakuwa pale, na ligi za mikoa ndo zinachagua, yani kuchagiza.
Ndio. Ndio.
Nadhani one of the most wonderful games ambazo ziliweza kuboost hata hii michuano ambayo tulienda kuiangalia kule ni finals za ligi ya RBA na uwepo wa Hashim Thabit.
Ndio.
Tuliona a lot of good players katika michuano ile, lakini wengi hawajaonekana Dodoma.
Ndio. Ndio.
Taifa linafaidika vipi wachezaji hao ambao wanaonekana wana kiwango kuto kuwepo katika michuano kama Taifa Cup? Wanaweza vipi kuwa selected kwa national team?
Kwa hiyo una maana kama Hashim Thabit hakuwepo Taifa Cup au ondoa Hashim Thabit au wachezaji wengine walikuwepo kwenye RBA ya Dar.
Ondoa Hashim Thabit. Ondoa Hashim Thabit. Yeah, wachezaji wengine.
Dar nafikiri walichagua, walikuwa na pool ya wachezaji 37, akareduce kwa 24, alafu siku mbili kabla nafikiri ndio wakachagua 12 au 15 ambao watacheza. Nafikiri wengine mmoja mmoja wameenda, waliruhusiwa, wanaweza kwenda kwenye timu nyingine, mikoa mingine, wachache. Kwa hiyo kuna wengine labda hawakucheza kabisa kutokana labda na muda. Nafikiri kuchagua national team kwanza lazima tujue kwanza tunataka nini ku accomplish kwenye national team yetu. Tunataka players wa aina gani? Unaona, siku hizi tunasemaga players wanaonekana sehemu yoyote, kama alicheza RBA au vipi, au ataonekana Taifa Cup au vipi. Lakini nafikiri hilo swala la TBF na utaratibu wao kuchagua nisingependa kuongelea sana, kwa sababu huo utaratibu wanaujua wenyewe wanavyofanya. Kwa hiyo hopefully watafata utaratibu wao, lakini wachezaji wapo ambao wanaweza kuchezea national team na wazuri, lakini pia for example, na hii ndio kweli wenyewe kwamba tukiwa na wachezaji top level players ambao watacheza kwenye league za juu duniani hawatacheza Taifa Cup. Kwa nini? Kama Atiki hayupo Taifa Cup, lakini utamuita kwenye national team kwa sababu wengi kipindi hiki watakuwa wanacheza kwenye timu zao. Kwa hiyo the best of the best, kiukweli hatutakuja kuwaona Taifa Cup.
Kwa ni mfumo
Mfumo.
ambao unaweza ukachagua nani anakwenda huko. Anyway, ni Ray Munyagi, Ray Barongo Rwehabura, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, akiwa ni Mtanzania wa kwanza kucheza NCAA na timu ya Idaho State University. Tukiwa naye hapa kuangalia yale ambayo yamejiri katika mpira wa kikapu CRDB Taifa Cup, lakini pia maendeleo ya mpira wa kikapu nchini Tanzania. Tuende kwenye break, tutarejea baada ya muda mfupi. Tunarejea hapa katika ngo nyingine tukiwa tunasema kwamba katika play za basketball lazima uwe na point guard ambaye ana dribble, anapanga play and then unaweza ukampa power forward, strong forward au unaweza ukampa center aende akamalize play. Kwa hiyo leo uko na point guard akiwa na strong forward, lakini pia anaweza akacheza chini kama center, Ray Mujagi.
Ndio.
Ray, tumezungumza kitu very crucial kuhusiana na selection ya team na ni topic ambayo pia imekuwa katika michezo mingine.
Ndio.
Mimi ni muumini ambaye naamini kwamba kwa sayansi iliyopo sasa hivi, technology iliyopo sasa hivi katika mambo tofauti hususan michezo, ni kwamba wenzetu wametupita katika hiyo sayansi, na maana kwamba walioko nje, na ndio maana tunaangalia leo hii timu ambazo zimequalify katika michuano ya katika hatua ya playoff ya World Cup qualifier, 98% ni timu ambazo zina wachezaji diaspora, wachezaji ambao wana raia pacha.
Ndio. Ndio.
Na mimi nimekuwa ni muumini mmoja wa kusema kwamba Kama wachezaji wetu wana michezo, tukiondoa mambo ya siasa, kama watunga sera, watunga sheria wakakubali kuanza na mchakato huu wa kuruhusu wana michezo wenye asili ya Tanzania ambao wana vipaji kuruhusiwa kuwa na raia pacha, yani kuweza kufanya majukumu yao katika nchi zao ambazo wapo kwa kile kutokana na uraia walioko kule, lakini kuiwakilisha nchi kutokana na kile choko nacho. Olympic tumeona mfano Nigeria ikitumia wachezaji ambao wanacheza NBA na Europe.
Ni kweli.
Sasa kwetu sisi Watanzania wapo wengi sana, Rwea unajua, na for numbers. Wapo Watanzania wanaondoka miaka mingi na watoto wao wanafanya vizuri.
Ndio kabisa.
Ray Munyagi Junior pamoja na kucheza basketball is good on American football.
American football. Sawa sawa.
Lakini watu ambao kwamba ukiwachukua kwa exposure walikuwa nao na kuja hapa wanaweza wakawa wameachana kwa asilimia 70 hadi 80 na wachezaji wa Tanzania.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa swali langu, basketball pamoja na haya mengine yanayokwenda, haiwezi ikapewa boost kwa wachezaji ambao ni diaspora kuja kuongeza nguvu kama michezo mingine?
Ndio.
Maana niseme tu nichangie katika michezo mingine, diaspora athlete kupewa nafasi ya kuwa na uraia pacha lakini kuisaidia nchi.
Hilo ni swala hata mimi nimekuwa nikilifikiria sana, kwa sababu nitakupa mfano. Kuna sasa na network kubwa sana Marekani. Ukitaka nchi yako, kwa mfano kwenye swala la basketball, iweze kuimprove hata ranking zako za FIBA, lazima uwe na relationship na wachezaji wako wacheze kwenye high level kama walivyofanya Nigeria, North America. Hiyo kitu hatuwezi kuavoid. Hamna mtu anaweza kuavoid hiyo kitu kwa sababu it's the best league, they have the best facilities na kila kitu. Kwa hiyo lazima upeleke wachezaji kule waende kuwa trained kama exchange program. Nitakwambia kuna kijana mmoja nilipigiwa simu, yuko naye anacheza NCAA Division 1. Anaitwa Andrew. Yeye amezaliwa Tanzania. Ameondoka Tanzania akiwa na miaka 8. He's about ni 6'6". Naona. Wakanitafuta wakaniambia yuko very interested kuja kucheza national team na huku na nini, is excited, ni freshman kama Atiki, wote wako same state, naona Utah. Lakini inawezekana navyohisi naye amepata uraia wa Marekani. Sasa anawezaje kuja kusaidia nchi yetu? Naona. Na nafikiri kwa mfano mtoto wangu kungekuwa na hiyo opportunity angeanza kuja huku zaidi, kuja kuangalau kucheza, sababu bado ana practice na timu ya Oregon Beavers ya basketball wakati wa off season, na bado sasa hivi yuko bado kwenye American football season, kwa hiyo bado anacheza basketball. Unaona, angeweza kuja huku akawa part of the program kama kungekuwa na national team program, lakini je, ataruhusiwa kucheza? Sababu yeye ni raia wa Marekani, lakini of course mimi mzazi wake ni raia wa huku. Je, anaruhusiwa kufanya hivyo? Nafikiri hicho ni kitu muhimu tuweze kuangalia na tufanye exception ikiwezekana, ili tuweze kuimprove nani ranking zetu na najua unaporuhusu kitu kama hicho pia ina inspire hawa waliopo nchini kwetu. Na mtu akikwambia sport ni about inspiration, angalia sehemu ambazo Nigeria huku ambazo zime Sudan, Senegal, ambazo zote zimekuwa inspired kwa sababu wanapata a lot of diaspora ambao wanarudi na a lot of NBA players ambao wanarudi.
Senegal, Angola,
Kitu ambacho sasa hivi nimeona ni kizuri pia, ambayo hii ni BAL, BAL. Hiyo ni kitu kizuri sana. Unajua itasaidia nini zaidi? Hawa diaspora kuja kucheza Afrika, kurudi zaidi. Na hicho ndio kitu walichokiona NBA, wakasema watu wengi, mfano wasipoenda NBA basi anaweza akacheza kidogo Europe wapi wapi, lakini kwa nini wasirudi nyumbani kwenye ligi ambayo yuko organized? Nafikiri BAL pia itachangia. Sasa kwa sababu BAL wao wametusaidia pia kuwarudisha hapa, na sisi tuwasaidie waweze kuchezea nchi yetu.
lakini lazima wawe wa nyumbani ili waweze kucheza katika BAL kuwakilisha.
Wanaruhusu mmoja, wawili au mmoja wawe international. Nafikiri wanaruhusu. Na BAL nafikiri wao wanaangalia origin pia. BAL they are very flexible kwa sababu wanaangalia okay, hata kama ni ana citizenship ya kule, lakini kama original yake ni Afrika, then nafikiri wako flexible na hiyo nani. Nafikiri na hiyo kitu pia BAL, najua uzuri wa ligi kama NBA wana evolve, wanaangalia na mazingira kuendelea kuboresha. Kwa hiyo kama kuna vitu watu wakiweka suggestion watabadilisha. Wewe unajua watu wakilalamikaga rule fulani wao wanabadilishaga Hawana tatizo, ili mradi tu ina benefit na kukuza mchezo.
Kwa nini imekuwa rahisi kwako wewe kuweza kusaidia? Nikipiga namba ya haraka, wachezaji sio chini ya 7 au 8 wa kike na wa kiume kupitia connection zako wameweza kuingia college na kucheza Marekani.
Ndio. Ndio.
Kwa nini imekuwa ni rahisi zaidi kwa wachezaji Kongo pamoja na nchi nyingine kuweza kupitia kwako kwenda kuliko wachezaji wa Tanzania? Nini ambacho kinawakwamisha Watanzania?
Kitu ambacho napata sana hapa ni challenge ya shule kama nilivyosema. Ukiangalia wale Kongo kidogo walipomaliza form 4 grade zao zilikuwa nzuri. Unaona, sasa Tanzania kidogo ni tume struggle kwa sababu nakuta kijana alifocus sana kwenye michezo lakini hakufundishwa umuhimu wa masomo. Unaona, kwa hiyo nakuta labda form 4 alifeli. Sasa na mimi huwaga kupika katakata kona siwezagi. Kwa hiyo yani, kama kuna special situation tunaweza tukamsaidia akajiongeza akafanya test fulani hivi akapasi, hiyo tunaweza tukafanya naye kazi, kwa sababu akifika kule kuna msaada wa kutosha pia, unaona.
Hamna kurudisha umri nyuma, hamna kufanya.
So lakini hiyo inakuwa process ndefu zaidi, unaona. So lakini hicho ndio maana kitu nikaongelea earlier, kama ulinisikiliza, ni kuwafundisha watoto mapema miaka 13, 14 umuhimu wa kucheza na pia kwenda shule.
Tumezungumzia wenzetu jinsi walivyotumia advantage ya kuchukua raia ambao wako nje. Lakini kwa Tanzania tulibahatika na Mungu alitupa kwamba na nyinyi mtaonekana kwa upande huu. Hasheem Thabeet kuwa pick number 2 ya NBA na ujio wa Hasheem. Kuna wengi bado hawakuona nini ambacho Hasheem amefaidisha nchi katika basketball, lakini mimi niliona kutokea ujio wa Hasheem, watu wengi wa NBA wakifika hapa nchini, nani nyingi, clinic nyingi zikifanyika hapa nchini na vitu kama hivyo. Lakini apart from that kuna kitu ambacho hakikwenda sawa. Wapi hatukuweza kutumia advantage ya Hasheem kuwa NBA kuweza kutengeneza facility bora zaidi, lakini pia kuweza kuleta makocha katika level za college na vitu kama hivyo, kuweza kuidentify talent ambazo ziko hapa?
Nachofikiri mimi kwanza ni mfumo. Unajua NBA iko very organized. Yaani wakitoa zile bango wanasemaga ofisini kwao, utafikiri ni law firm, ni ofisi ya mawakili. Kwa hiyo hivyo vyote vinatakiwa sisi kwanza tuwe na mfumo ambao unaeleweka ili uweze kufanya hivyo vitu. Umeona, tuwe na culture ambayo inajielewa, kuwe na mwendelezo, sababu hivyo vitu pia vinahitaji mwendelezo. Huwezi kufanya kitu hiki leo, mwaka kesho ukarudia tena kitu hicho hicho ambavyo havina mwendelezo. Nafikiri sasa hiyo kuna kuwa na nation program kuanzia grassroots hadi kwenye national level. Nafikiri hiyo tukiweka sawa itatusaidia zaidi hata hao watu kuja. Hasheem alikuwa na impact, trust me, kwa sababu number 2 pick sio mchezo. Naambiaga watu, unajua kwenye historia ya ulimwengu huu hawafiki wachezaji 5,000 wamecheza NBA.
Very true.
Nikamwambia hebu fikiria kwanza hilo, hawafiki 5,000, ni mmoja wa watu katika hii historia ya ulimwengu duniani kucheza NBA na hawajafika 5,000. Unaona, kwa hiyo hii ina big impact. Hata akija watu wa BAL leo bado anamwongelea Hasheem, jina lake bado ni muhimu na impact aliyoleta bado ni muhimu, na hata kwa hilo tulilonalo pamoja na mifumo yetu bado tumeweza kufanikiwa, lakini nafikiri tunaweza tukaboresha tukafanya makubwa zaidi. Unaona, na hicho mimi ndio nachoona, yani huko tunapoelekea nafikiri tunaweza tukafanya makubwa zaidi.
Na tumetoka kuangalia Taifa Cup. Kama nilivyokuambia mimi ni mwanamichezo, kwa hiyo kama naweza kucheza mpaka cricket au hockey, ina maana kwamba nafuatilia michezo na vitu vyake vilivyo.
Ndio. Ndio.
Football imekuwa na viwanja vingi na vingine vinafatana, kimoja kiko hapa, kingine kiko hapa. Basketball ni indoor games kama ilivyo table tennis, ilivyo handball, ilivyo netball. Yani ni michezo ya ndani, lakini hatuna uwanja wa ndani zaidi ya uwanja, I'm sorry to say, zaidi ya uwanja wa mabati ambao tunao hapa uwanja wa Taifa.
Ndio.
Maboresho yake waga tu ni kuziba mabati na vitu kama hivyo.
Ndio.
Rwanda wameweza kupata sports arena kwa nguvu kubwa,
Yeah. Imejengwa kwa miezi 6 ile.
na Rwanda hiyo hiyo ambayo imeweza kuwapa watu raia kwa ajili ya kupandisha rank ya timu yao.
Na ni Rwanda hiyo hiyo ambayo kocha wake wa taifa ni Mtanzania Henry Mwinuka.
True, true.
Yeah? Sasa sisi tunafeli wapi? Umezungumzia mipango, umetoka katika nchi ambazo zina maendeleo na nchi ambazo nafahamu kwamba mara nyingi facility ambazo sio mbovu kwa kwetu, mbovu kwa kwao, huwa zinatolewa na kuwekwa tu katika store na vinaweza vikasafirishwa bure kwa ajili ya kutengeneza viwanja kama hivyo.
Ndio.
Wapi tunafeli Rwea? Hapa kwetu kuweza kutengeneza kwanza indoor. Tuachane tu na serikali. Tuachane na serikali, Basketball Society na vitu kama hivyo. Wapi tunafeli?
Unajua, inabidi kwanza ujue huu mchezo unahitaji nini na wachezaji wanahitaji nini. Uwe na vision ya nini kinahitajika huu mchezo watu waweze kucheza. Uweke mazingira rafiki ambao watu wanaweza kuimprove. Huu mchezo umeshafika mbali sana, mbali sana. Kwa wachezaji, unaangalia wanafanyia mazoezi wapi, nutrition yao wanakulaje, una treat vipi, umeona. Wachezaji ni kama, kwa mfano, mi nitasema kwa experience yangu, niliweza kuperform at a high level hata nilivyokuwa Idaho State. Nilikuwa issue kama viatu ilikuwa sio issue. Nikisema size yangu naletewa pia 40 za Nike. Zinawekwa store, kila game nabadilisha. Issue sijui jezi nini, hivyo vitu nilikuwa na mtu ambaye ana handle. Chakula kulikuwa na mtu ambaye ana handle, anajua huyu anakula nini, kila kitu. Mimi kazi yangu ilikuwa nikifika pale nakuta kila kitu kimewekwa, navaa, naingia uwanjani. Unaona? Kuna mtu wa kuni stretch, kuna doctor na kila kitu. Sasa ina maana tunahitaji mtu ambaye anajua nini wachezaji wanataka na mazingira anayotaka. Kama hujacheza huu mchezo katika level hiyo, huwezi kujua duniani nini vinatakiwa kuweza kuperform at a high level. Sio by accident wale wenzetu wanaperform kwenye level ya juu, ni kwa sababu ya mazingira, lakini unahitaji ujue umuhimu wake.
Uwe katika locker room.
Ehe, uwe katika locker room na ulikuwepo au ulikuwepo, uelewe umuhimu wa hivyo vitu na inafanya wachezaji vipi waweze kuperform hiyo higher level. Kwa mfano, concrete ambayo tunachezea sasa hivi ni ngumu sana. Ukiangalia Taifa Cup, wachezaji wengi 21, 22, 19, 20 wanavaa kneecap tayari. Wanaumia, wanasema migongo inauma. Hiyo ni kwa sababu tunacheza kwenye concrete. Mimi nasemaga ile concrete haisogei. Umeona?
Naielewa vizuri.
Umeona? Kwa hiyo ile hardwood ambao wanatumia wenzetu kidogo inakuwaga na spring, kwa hiyo kuna cushion. Ndio maana unaona wenzetu anaweza akaenda layup akajitupa akanyanyuka kwa sababu haumii. Unaona? Kwa hiyo hiyo pia ni muhimu sana kwa tuelewe umuhimu wa kuweza kujenga hivi viwanja na kuweza kufanya wachezaji wetu waweze kucheza pia kwa muda mrefu, kwa sababu ukicheza kwenye concrete ile ufika 26, 27, fika 30 tayari miguu imekwisha. Unaona? Kwa hiyo hicho nafikiri ni muhimu. Waelewe kama ni viongozi au ni chama chetu cha mpira wa kikapu, kama wanahitaji msaada, mimi niko hapa, nitaweza kuwasaidia kuwa guide nini ambacho wafanye waweze kufanikisha hayo mambo na kuweza kuweka mazingira ambayo ni rafiki kwa wachezaji kuanzia grassroots hadi kwenye national level.
Atiki ni mmoja kati ya vijana ambayo umekuwa ukimfuatilia na kuhakikisha kwamba mambo yake yanaenda sawa. Najua ametoka katika mikono tofauti tofauti, lakini umeweza kumpa guidance na alivyo.
Ndio. Ndio.
Maendeleo yake yako vipi? Tunaweza kutarajia kupata mchezaji mwingine NBA? Maka nasema kwamba NBA is a blessing. Draft moja tu wanakuwa zaidi ya watu 500 on draft. Kwa hiyo kuweza kupata nafasi ya kucheza NBA mara nyingi inakuwa ni kudra na huruma za kwake Mungu tukuweza kukupa njia hiyo ya kuingia huko.
Ndio.
Lakini Atiki tunamuona wapi?
Nafikiri ameanza BYU vizuri, ni true freshman. In fact walikuwa na game jana usiku ambao ni leo asubuhi huku kwetu. Amechezea uwanja wa Portland Trail Blazers, wamecheza na Oregon Ducks. Hiyo ni University of Oregon au Oregon State?
University of Oregon.
University of Oregon. No, really, kwa sababu mtoto wangu naye anacheza huko huko Beavers.
Yeah.
Kwa hiyo waga nazichanganyaga hizo, ni state rivals. Kwa hiyo amechezea ile ni big time, amechezea uwanja wa NBA. Unaona, maendeleo yake ni mazuri. Feedback nilipata kwa kocha yake ambaye ni assistant coach, ambaye kumbe game yake ya kwanza college University of Utah na mimi at Idaho State tulicheza against each other.
And you're guarding each other.
Ndio tukaja Yeah, he's bigger than me, lakini nilimpa shughuli. Yeah, so maendeleo yake ni mazuri. Kitu kimoja ambacho Atiki anacho ni kwamba, na feedback kutoka kwa kocha wake, ni kwamba akifika within 5 feet kutoka kwenye basket, akipata mpira ana hook shot nzuri na inaenda juu, na of course vertical yake ni 40, kwa hiyo anaruka anagusa 12-6. Kwa hiyo hiyo ni elite performance tayari even kwa NBA players, some of them hata afiki huko alipo yeye. Kwa hiyo tayari unaona kuna progress. Sasa hivi kinachotakiwa yeye ni kustay focus, aendelee kuimprove skills zake, azoee kucheza basketball. Na nafikiri ata potential ipo, lakini ameanza vizuri na nafikiri muda unavyoenda atazoea tu, kwa sababu unajua college game nayo kwenye ile level ni physical, kwa sababu kila mtu, na anakwambia kwenye hizi games kutokea high school ukienda college, tofauti yake kubwa ni speed, na ukitoka college kwenda NBA tofauti kubwa ni speed. Wewe unaona wale watu 2 seconds wameshabadilisha kutoka defense kwenda offense, wana attack kule. Kwa hiyo hiyo pia ndio speed ambayo itabidi aizoee. Nafikiri ikifika January, February hivi tutaona Atiki akicheza dakika zaidi.
Yeah. Lakini pia katika kitu ambacho Tanzania tumebahatika ni kwamba nikimwangalia coach wa timu ambayo amechukua ubingwa wa NCAA season hii ni mtu ambaye mnafahamiana naye sana.
Ndio, yep.
Yeah. Wanasema mara nyingi connection zina faida kuliko kutokuwa na connection kabisa.
Ndio.
Sasa wewe as well, basketball inafaidika nini kwa connection zako?
Alvin Brooks. Alvin Brooks, Alvin Brooks, wale ni watu wa nani Houston, ni very famous, yeye na baba yake wote ni makocha.
Alvin Brooks, yeah, tumzungumzie Alvin Brooks.
Alvin Brooks alikuwa ni teammate wangu, in fact roommate wangu tukiwa tukisafiri. We are very close na nafikiri one of the things in fact sasa hivi tunatayarisha training za makocha, tuna collect a lot of videos pamoja, tunaziweka za mazoezi na continuation ya mazoezi, kwa sababu unajua huku kule kila kitu kina pre-season, alafu kocha ana build team taratibu. Kwa hiyo unaweza kukuta timu unayoiangalia sasa hivi ikifika January ni timu tofauti, kwa sababu plays na system inaendelea kuwa built over time. Unaona? Kwa hiyo tunaweka program kama hiyo and then tunajaribu pia kuandaa viwekwe kwenye thumb drive, na kuna mtu Dodoma wa Arusha alinipa idea nyingine tunaweza tukafanya, lakini pia tuta provide pia na laptops ambazo ni zitakwenda kwa viongozi wote, makocha ambao watazitumia ili kuweza kuimprove nani zao. Kwa hiyo tutatumia technology zaidi kuweza kuwasaidia kufundisha basketball, kwa sababu sasa hivi ukiangalia ni technology, wenzetu wanatumia sana technology na analysis kuweza kufanya coaching na kuimprove wachezaji na teams.
Okay. Sasa how are you going to deal with facility tulizokuwa nazo? Kwa sababu kuna viwanja vingine havina simenti, viwanja vingine ni vumbi kabisa, viwanja vingine goli ni moja tu, been years hivyo viwanja vijabadilika. Lakini naamini kwamba program ya namna hiyo lazima itakuwa inaangalia na kwamba bwana, kuna magoli matatu wanaweza wakaanzia goli hili wakatoka wakaenda hivi. Juniors hapa wameshushiwa goli kuwa katika futi hizi.
Wameshushiwa goli na hiyo unachosema ni kweli, na ndio maana of course tumesikia kuna viwanja vinajengwa, lakini sijui vitaanza lini kujengwa. Lakini hata vilivyopo hapa kama uwanja wa Taifa tunaweza tukafanya improvement, ukaongeza magoli pembeni and then ukaweka hardwood pale. Okay, hata kama ni second hand kwa kuanzia unaweza ukaweka hardwood ikafaa pale. Kiwanja kama Don Bosco unaweza ukatumia viwanja kama vya IST, vya indoor. Nafikiri kuna several indoors, lakini ni kujipanga kujua tunaweka na nani. Na pia sio lazima uanze na group kubwa, unaweza ukatafuta group ya elite wachezaji, na hizi unaweza ukasema labda unaangalia Arusha, unaangalia Kigoma, no, unaangalia na Dar es Salaam au na sehemu nyingine ambazo zinakuwa center na Dodoma, unaona sehemu nne. Kwa hiyo unachukua wachezaji kutoka kule and then unaweka kwenye grassroots program. Na ni muhimu sana kuwa na program ambayo unaweka elite players ambayo una groom kwenye hizo areas ili waweze kukua Na kuweza kucompete at a higher level. Lazima uweze kuwa na program ya elite players. Bila hivyo huwezi kusema una elite players 200. Hiyo sio ukweli. Lazima uchague wachezaji wako 16, let's say wa Dar es Salaam, hao utawakuza, au 20. Kigoma unakuwa na center ambao ile region yote unawaleta. Let's say Dodoma unatafuta region yote unawaleta sehemu moja, and then unaangalia na let's say nasema Arusha, eh? Arusha pia unawaleta sehemu moja kutokea around.
Lakini wewe tuende kwenye kuangalia sasa sponsorship package ambayo inakuja kwenye basketball. CRDB Bank tumezungumzia hapo mwanzo na hiki ambacho wanakifanya.
Ndio.
Why do you think kwamba CRDB wameona umuhimu pia wa kwenda katika mchezo mwingine kama basketball tofauti na wengine ambao sponsors wamekuwa wakiangalia football zaidi, lakini wa mwaka wa pili na bado pia wanaendelea kutoa package tofauti tofauti katika kuendeleza mchezo wa mpira wa kikapu?
Kwa sababu mchezo wa mpira wa kikapu, unakumbuka sisi tulianzaga na Bibo Kitaa na Sprite wakaja wakatupa tu nao package nzuri wakati huo, na si kumbuka tu ilikuwa ni private organization, nao wameingia kabisa na wanafanya mkataba, wako na mahusiano na TBF kama partners. Nafikiri wameona mchezo una hamasa, una mashabiki wengi, na kila kitu unajua ni kuleta awareness na watu wengi wanaupenda huu mchezo. Sema unakuta ukisikia watu wengi walikuwa wanasema mchezo umekufa. Nafikiri hiyo ni narrative tumesikia watu wengi. Nasikia basketball imekufa, lakini naona sasa inaanza kurudi. Kwa hiyo kwa wao kuingia inaweza kuhamasisha hata huku mashuleni watu kuona umuhimu wa mchezo wa basketball, na unapendeka huu mchezo na ni mchezo mzuri. Na nafikiri wao CRDB na strategic zao siwezi kuwazungumzia sana kwa upande wao, kwa sababu nafikiri nao wao kuna vitu ambavyo labda ameona vinaendana na mipango yao ya sasa na ya baadaye. Kwa hiyo nafikiri pia hiyo imechangia pia wao kuleta kama kwa youth na wanawake. Nafikiri hiyo ni moja ya vitu ambavyo wameona na inaendana na mchezo wetu na program ambayo tunataka kubuild ya national team kuanzia youth grassroots hadi kwenye national level.
Yeah. Tumeona nyongeza safari Just Fit wakija wakitengeneza jerseys kwa timu zote za kike na za kiume.
Ndio.
Tumeona pia uwepo wa Anta katika michuano hiyo ya tofauti na mwaka jana ambapo CRDB ilibidi apijike kwelikweli katika kila kitu ili kuweza kufanikisha.
Ndio. Ndio.
Just Fit wanajulikana wao kwa vitu ambavyo wanakuwa navyo, lakini pia Anta nao umeona jinsi ambavyo wameingia katika hii game na baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika na Anta viko vikitumiwa na wachezaji wa NBA kama Klay Thompson na vitu kama hivyo.
Ndio. Yeah.
Sa mwingio huu tumeangalia jezi zilikuwa katika kiwango cha juu. Tumeangalia pia au co-sponsors kama ambavyo nimezungumzia jinsi walivyoweza kupendezesha eneo lile pia, lakini kuweza kuintroduce vifaa ambavyo vimetumika pale.
Nafikiri kama nilivyokuambia, imeonekana huu mchezo unapendwa na watu wengi, na nafikiri pia au partners wanaoingia ni Anta na Just Fit. Nafikiri ni hiyo ni sehemu yao kwenye michezo. Nafikiri Anta wamefocus sana kwenye basketball pamoja na Klay Thompson, ni brand ya China. Kwa hiyo wameona hii pia ni niche yao ambayo inaweza ka bring awareness kwenye wanamichezo wakaanza kutumia hivyo, na probably nafikiri labda tunavyoenda huko mbele, au wote in terms of kwa jezi na viatu wanaweza wakawa part of teams, whether ni za regional au the national team program, ambapo ikawa kama unaona NBA wanavaa jezi za Nike au mchezaji anakuwa sponsor, na hii sasa ndio ina move sasa kwenye commercialize mchezo wetu. Sasa tunahitaji face, mchezaji ambaye ni face ya Tanzania, sawa, mchezaji ambaye ni face wa basketball ni nani?
Yeah.
Wewe unamjua?
Mimi hapa.
Lakini kwa kweli tunahitaji hivyo kwa sababu you always need the star ambaye atarepresent brand ya basketball ya Tanzania, kama ni Dar es Salaam au vipi.
Yeah, we did something.
Na hiyo sasa ndio nasemaga sisi tu, hata tulivyokuwa NCAA tunaambiwa sisi ni CEO wa kampuni yetu wenyewe. Kwa hiyo wewe jina lako, na hiyo ukishakuwa brand ambassador wa mchezo wa kikapu inakuja na responsibility nyingi, na hivyo ndio vitu sasa hivi tunatakiwa tuanze kuwafundisha.
Safi kabisa. Naam.
Rwea, tumeweza kuongea maswala kadhaa na mengi tu, na nafahamu kwamba sooner or later tutakuwa kwenye courtside kabisa kuweza kuongea kwa vitendo.
Ndio. Ndio.
Tumekaa mikono inawasha, na najua kwamba game la wazee wa chama kule kuna watu ambao walikuja kucheza veteran mpaka sasa hivi wengine bado hawajaamka.
Ndio. Najua.
Nikushukuru sana Rwea kwa kuweza kuwa pamoja, na nafahamu kwamba kuna mengi ambayo yanaendelea katika mpira wa kikapu.
Ndio.
Tutapopata platform nyingine tena tuweze kuzungumzia kwa vitendo kuhusiana na maendeleo, sio kwa maneno, kwamba hivi ndio vitu ambavyo vinavyo move, hiki ndio kilichokuja na hiki ndio kinachoendelea.
Sawa. Sawa kabisa. Kabisa. Kabisa.
Na nichukue nafasi hii pia kushukuru kwa kuweza kufika Wednesday Night Live.
Ase, na mimi nashukuru sana kwa kuwa na kunialika hapa, na anytime ukinihitaji mi nipo. Lakini sasa hivi kama ulivyosema, twende na vitendo.
Naam, ni Ray Munyagi, Rweabura Barongo huyo mchezaji wa zamani wa timu ya Pazi, timu ya taifa ya Tanzania, Idaho State University, na sasa hivi akiwa hapa nyumbani akihakikisha kwamba anarudisha kwa community kwa kuweza kuchangia kile alicho nacho ili kuendeleza maendeleo ya mpira wa kikapu. Wednesday Night Live kwa leo inaishia hapa. Tukutane tena wiki ijayo.